Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni usajili ambao hivi sasa unaendelea kufanya vizuri zaidi. Mnyama Simba mchana wa leo ameshusha mwingine. Chilambo ni wekundu wa Msimbazi Simba.
Moja katika vijana waliojaliwa kipaji kikubwa Nathael Chilambo. Yaani kama ni spana na ile spana ambayo inaweza kufanya kazi katika eneo lolote. Nathael Chilambo fullback ya kulia anacheza, fullback ya kushoto. Ukizungumzia Chilambo unazungumzia beki kilaka kujionea watoto wa mjini. Moja katika mambo ambayo wana Simba tunastahili kupaswa kutembea kifua mbele, kuona namna ambavyo management ya Simba imekwenda kumsajili kijana ambaye naamini ana experience kubwa katika ligi ya NBC, ana experience kubwa katika mashindano ya kimataifa. Hongera kwao. Lakini pia baada ya kuupongeza uongozi wa klabu ya Simba, mimi kaka kama mwanachama wa Simba kwa maana ya mshabiki, nimkumbushe Chilambo majukumu yake kwenye klabu ya Simba. Chilambo anakuja kwenye timu kubwa. Chilambo anakuja kwenye timu ina malengo makubwa. Chilambo anakuja kwenye timu ambayo mimi naamini maisha nakuta maisha ya tofauti na kule ambako alifanyaje alikotoka. Apambane ndani ya Simba. Chilambo anakuja kwenye timu ambayo mwalimu Steven Barker anaamini vijana kuliko mwalimu yoyote kwenye ligi ya NBC. Ipo mifano mingi nikiamua kuizungumza nitakula muda mwingi kuwa ni waandishi wa habari, lakini nitoe mfano mchache. Leo ukitaja Simba kwenye fullback za kati, maana yake utakwenda kumtaja Rushine, utakwenda kumtaja Ismail Toure. Lakini kwa namna ambavyo mwalimu Steven Barker alivyoamini vijana, waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, kuna muda anamtumia Mbegu, kuna muda anamtumia Masinde. Hii inaonyesha namna ambavyo ukijituma ndani ya Simba unapewa nafasi kuitumikia Simba. Sisi kazi yetu mashabiki tumwahidi Chilambo tutampa support ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanatimia na malengo ya kwake yanafanyaje? Yanatimia. Klabu kubwa, waandishi mnaona inaendelea kufanya kazi na hili tela mchezo kamili,
Kwani kuna watu nawatisha Kisugu?
hatuwatishi, tunasema kilichopo na kinachoonekana. Tumedhamiria kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na tumedhamiria mwakani kuona namna ambavyo ligi ya NBC tunafanyaje, tunachukua.
Kufanya vizuri na wachezaji hao wazao wa kina Chilambo barani Afrika.
Yes, unafanya vizuri.
Hao kina Chilambo na
Yes, unafanya vizuri. Yawezekana mchele ukanukia, lakini nani anapika?
Kwa maana
Si kila mchele ambao unaona unaweza ukawa unaleta ladha mdomoni kwa sababu ya kunukia kwake. Mchele unaletwa ladha mdomoni kwa sababu Salma Saidi Nyakazenga mkewe Kisugu anakaa jikoni vizuri, anatengeneza na nazi, anaunga.
unamaanisha nini?
Muungaji mzuri wa kuunganisha kina Chilambo kufanya vizuri yuko Simba, Steven Barker. Na hili nasema kwa sababu nina ushahidi nalo. Nendeni mkaangalie Stellenbosch. Mmoja wakati mwalimu Steven Barker anayefundisha Stellenbosch ndio mwalimu ambaye alikwenda kuipamba ligi ya nini ya South Africa. Nendeni mkaangalie Mamelodi wakati Stellenbosch ina nani, mwalimu Steven Barker kwa Stellenbosch. 60% ya wachezaji wa Mamelodi walikuwa wanatoka Stellenbosch. Ni vijana. Ninachoamini kuja kwake kusaidia kupata timu, maana yake muunganishaji mzuri na kuwatengeneza yuko nani? Yuko Simba.
Kwa maneno
Leo hii nitakupa mfano ambao ulikuwa hai. Wewe Singano tulia. Taarifa zako ninazo, nisije nikakumbua katika watu. Moja katika waandishi walioandika vibaya na wamechukia sisi kwenda kuchimba dawa Jangwani, wewe. Leo mnamkumbuka Dickson Kibabage? Alikotoka alikuwa anapata namba.
apate namba.
Alipokuja Simba, ngoja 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 ngoja.
Na swali langu ndio lilikuwa hapo hapo.
Alipokuja Simba, maana yake tuna mwalimu ana uwezo mkubwa wa kutengeneza vijana.
Alikuwa anapewa nafasi.
Ndio wale waliowakuta Simba walikuwa na uwezo mdogo kuliko ni yeye.
Wengine amewakuta ambao oe hae
Wote wanacheza Simba. Wote. Simba ngoja ngoja.
mwingine
Aliyemkuta Simba nani?
Mligo
Mligo Anthony.
Mligo.
apate nafasi hivi sasa. Ni
Shida, msiulize swali kimahaba. Mimi natoa ofa. Nyinyi waandishi wa habari mliokaa hapa wote. Nitajie mechi tatu ambazo unazojua wewe Mligo alicheza.
nataka turudishe tena kumbukumbu nyuma wakati
Huwezi kupata. Ukimwona first half Kibabage, second half utamuona Mligo. Ukiona first half Mligo, second half utamuona nani?
Sio kila mechi Kisugu.
Ziko mechi nyingine haanzi kwa sababu sometimes mwanadamu anaweza kuamka afya mgogoro.
Mikoi mmemsajili Nasaeli ambaye hajapata namba sana Azam FC. Standard kubwa kama Simba. Huoni kama mmefeli?
Wewe mtazamo wako unaweza kuferi. Mfano mdogo nimeujibu hapa muda mchache unafanyaje uliopita.
Standard ya Simba ni kubwa hivi sasa Mikoi.
Ngoja. Na ndio maana tunachukua wachezaji ambao Steven Barker anakuja kuwabadilisha, wanakwenda kuwa wakubwa, wanaitumikia Simba.
Pale
Nasaeli unaweza ukambadilisha kwa haraka haraka hivi unavyodhania wewe Mikoi.
Kwanza mimi naamini kwamba mpaka Simba kwenda kumsajili ana kipaji, mpaka Simba amekwenda kumsajili ana uwezo.
Mmewacha akina Chasambi hapa ana uwezo Mikoi.
Yes, ni kweli kipindi cha usajili kuna mchezaji atatoka, kuna mchezaji anafanyaje?
anaingia.
Ataingia.
At the same
Majukumu ya mchezaji ili kupata nafasi ya mwalimu kwa sababu ya jitihada zake yeye mwenyewe. Mungu anatuelekeza hususan wanaume baada ya kumuumba mzee Adamu.
wachezaji wazawa ambao mnawaacha na wanaoingia at the same quality wanafanana Mikoi. Hili
Wewe kwa mtazamo wako Singano, kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari lakini unajaribu kuingilia taaluma ambayo wewe si yako. Kwanza nikwambie Singano, najua unauliza maswali yako kwa sababu aliyekutuma namfahamu. Dhamira na nia yako na moyo yako ulikuwa ndani ya moyo wako Singano, watazamaji wanafanyaje? Wanajua. Lakini ukweli uko hivi. Sisi tunaamini wana Simba Chilambo ana uwezo mkubwa. Na ndio maana Simba tukaamua kufanyaje? Kumsajili.
Sasa hivi amtengenezi timu tena Kisugu.
ina maana mtengeneze timu.
Na timu ya ushindani.
Mwanaisha, umeuliza swali zuri. Na ndio maana majibu yako hivi. First 11 ya Simba mwaka huu kwenye usajili haijabomoka ipo. Hakuna mwandishi anaweza kubisha hili. Na hili lazima tuwapongeze management ya Simba, wale key players, kuhakikisha ndani ya Simba hawaondoki, isipokuwa kinachofanyika ni kuwaongezea nguvu waliokuwepo ili kuhakikisha mipango ya Simba inakwenda kufanyaje? Kukamilika. Imekuma sana Chilambo kuja Simba, utaumia. Nimezungumza na nimesema si kila utakachokiona dukani ukinunua kinaweza kuwa kitamu. Inawezekana mchele ukaununua lakini mpisi akawa hawezi kupika vizuri mchele ukafanyaje? Tunaona vizuri?
Kisugu, msimu uliopita tuliweza kumuona mwalimu Fadlu Davids aliweza kufanya usajili, lakini katikati ya msimu aliweza kuondoka. Vipi kwa Steven Barker? Viongozi wako mmejipanga vipi?
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tunachokiamua na tunachokijua wana Simba, mwalimu wetu ni Steven Barker, master plan. Ndio mwalimu pekee toka afike Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Simba haijapoteza pointi.
Mikoi,
Kwa hiyo tunaamini Steven Barker tunaye na tunatamba.
wachezaji hao mnaosajili mnaweza kubatwa na Young Africans kweli ambao wanashusha?
Kabla mimi sijajibu, nenda kaulize hao waliokutuma. Chuga hiyo, chuga hiyo, chuga hiyo. Nenda kawaulize Chuga itabato na timu ambayo iko katika standard ya 10 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ulienda kuuliza hao? Na ndio maana mimi Singano nakuchukia na kukataa.
Umuone akipata nafasi.
Wewe unauliza Simba tu. Simba, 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 mchezaji wachezaji wazao. Chuga hiyo, chuga Ulaya.
Mimi binafsi sina shaka na Chuga
Angoja, chuga, chuga, chuga Ulaya.
Ni Mtanzania.
hapa hapa Bongo, lakini
Sasa
Wanasema mwakani tena.
sina shaka. Sina shaka na Chuga. Anajua boli Mikoi.
kama wanasema mwakani tena, labda wamwagize baba yao akufikia endelee kukataa magoli. Mbona mmecheka waandishi, mmefurahi?
Sio sajili ambazo nyewe mnasajili na wao.
Moja katika timu yenye kufanya usajili bora ni Simba Sports. Na ndio maana dirisha dogo tulipoongeza nguvu, ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC haijapoteza point 3. Nani anabisha? Nani anabisha waandishi? Hii ni Simba. Hii ni klabu kubwa. Ndio timu ambayo tunaamini ina dhamana kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa.
Leo hii waandishi wa habari hamtaki kusema kwa sababu baadhi yenu nafsi zenu zimeamua kufanya hicho ambacho kilifanyaje kilichofanywa. Nchi sasa hivi inapeleka timu nne kwenye mashindano ya kafu. Nini historia yake? Nini chanzo? Maana yake ni Simba kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Tumepata pointi ambazo tumekwenda kukizi vigezo, na ndio maana leo inapeleka nchi timu nne kwenye mashindano ya kafu, klabu bingwa mbili, shirikisho mbili. Kwa hiyo Simba tutakapopata hii nafasi tunakwenda kuitumia vizuri, kwa sababu tunajua sisi ndio tuna dhamana kwenye nchi hii. Tusifieni, tupongezeni basi. Kazi mmeshika tu, wachezaji wa ndani, wachezaji wa ndani. Sisi Simba tunaamini kwamba wachezaji wa ndani wana uwezo na ndio maana tunaendelea kuwasajili. Leo Singano anakuja kwenye vyombo vya habari anawashawishi Simba kisaikolojia, kwanza tusiwaamini wachezaji wa ndani. Kwa Simba umenoa no Singano. Tutaendelea kusajili wachezaji wa ndani kwa sababu tunaamini wana uwezo na kuja kuitumikia Simba.
Inaonekana wanakuja pale alafu wanaondoka ikiwa hakuna kitu chochote ambacho ni vijana wanatakiwa kupata nafasi.
Ndio usajili zilivyo. Kuna muda usajili mchezaji atatoka na mchezaji anafanyaje?
Vijana wengi wameonekana wamefeli.
Ataingia.